Asifiwe. Somo linasema Yesu atarudi upesi kulichukua kanisa lake duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunasema ya kwamba Yesu atarudi tena? Ina maana ya kwamba alikwisha kuja. Na kwa nini alikuwa amekuja? Ni kwa sababu ya kuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikwisha kuja akatuletea habari njema ambayo tulipoteza katika bustani ya Edeni. Asili ya Yesu au maana ya Yesu kuja ulimwenguni ni kwa ajili ya kuja kututafuta tuliopotea katika dhambi ya asili pale bustani ya Edeni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Dhambi ilimfanya Mungu kuacha kiti cha enzi akashuka tena mara ya pili kuja kunitafuta mimi na wewe. Dhambi ambayo Adamu na Hawa walifanya bustani ya Edeni alivyodanganywa na Shetani ilimfanya Mungu kuja kutafuta ulimwengu kwa mara ya pili. Kwa nini alikuja kututafuta? Kama Mungu aliumba watu wawili katika bustani ya Edeni na waliotenda dhambi ni wao wawili, na tayari walikwisha kupewa hukumu yao ya kwamba siku zote michongoma itawazalia miguuni mwao. Mwingine akaambiwa ya kwamba kwa uchungu utazaa. Kwa nini Mungu alikuja kumtafuta mimi na wewe? Kwa nini? Kwa sababu ilitosha ya kwamba wale wamekwisha kupewa hukumu yao. Sisi hatukuwepo kipindi hicho. Lakini Mungu alijua ya kwamba dhambi ni asili. Asili ya dhambi ndio iliyomfanya Mungu kushuka na kuja kunitafuta mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni watoto wa Hawa na Adamu kiroho hata kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Chimbuko la mwanadamu linatokana na Adamu na Hawa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi ilikwisha kuwepo tokea asili. Wakati dunia inazidi kukua na kuongezeka, kama Mungu alivyokwisha kuwatamkia ya kwamba zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, ndivyo maovu, maasi yalivyozidi kuongezeka juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Ikamlazimu Mungu kuja kututafuta kwa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ya asili. Dhambi ya asili ilimfanya Mungu kuja kututafuta mara ya pili. Alikuja akaenda Kalvari. Alizaliwa kwetu. Alikuja kwetu kama neno, akakaa kwetu, akazaliwa na mwanamke. Nasi tukauona utukufu wa Mungu kupitia yeye. Tukapata kujua Injili ya kwamba Mungu yupo. Kwa nini? Kwa sababu tulikuwa tumepotea. Bwana Yesu asifiwe. Akaja akazaliwa. Yesu alipozaliwa huku duniani alifanya kazi yake iliyomleta. Alijishusha, lakini alikuwa ni Mungu. Alizaliwa tumboni mwa mwanamke, ijapo alikuwa ni Mungu, kwa sababu yeye ni neno. Maana ya neno ni chochote, anaweza akawa chochote. Bwana Yesu asifiwe. Akazaliwa kwetu, nasi tukauona utukufu wa Mungu. Ndio maana Injili inasonga, ndio maana unaishi, ni kwa sababu Yesu alizaliwa. Tukajua jema, tukajua na mabaya. Wakati shetani anamdanganya Adamu na Hawa, alitaka Shetani nguvu kubwa aliyoielekeza kwa Adamu na Hawa wajue ubaya. Nguvu ya kufa mtu imefungwa kwenye fumbo la ubaya. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka alimwambia ya kwamba ukila tunda hili utajua mema na mabaya. Tayari mema walikwisha kujua, lakini fungu lake lilikuwa wajue na ubaya. Bwana Yesu asifiwe. Mabaya yakasababisha dhambi, ulimwengu kuharibikiwa. Bwana asifiwe. Ilimlazimu Yesu aje tena azaliwe, ili hali kwamba ni Mungu, ili aje atafute kile kilichopotea. Bwana Yesu asifiwe. Yesu atarudi kulichukua kanisa lake hapa duniani. Kitabu cha Mathayo sura 24. Mathayo sura 24 mstari wa 36 hadi 44. Mathayo sura 24 36 mpaka 44. Biblia inasema, walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna ajuaye, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Wakati ule watu wawili watakuwako kondeni, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wetu. Lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angalijua ile zamu mwivi atakayokuja, angalikesha, wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa. Kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiodhani Mwana wa Adamu yuaja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku za mwisho zinakuja. Yesu yu karibu, anakuja. Neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu linafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao. Anaposema Yesu yuaja kulichukua kanisa, anarudi. Yesu anarudi. Dalili zimetimia. Ni nusu, ni robo, imebaki robo. Matetesi ya vita mahali mahali, Biblia imeandika. Taifa litaondoka kupigana na taifa pasipo sababu, Biblia imeandika. Watu watajipenda wenyewe kuliko kumpenda Mungu, imeandikwa na ndivyo ilivyo. Watu wanapenda anasa kuliko kumpenda Mungu, ndivyo ilivyo na imeandikwa. Ni nyakati za mwisho, Yesu yu karibu mlangoni. Yesu anakuja. Anasema kesheni basi, muwe tayari wakati wote, kwa muda, kila dakika, kesheni. Maana yake jitakaseni, jiosheni nafsi zenu. Hamjui ni siku gani, ni saa, ni wakati gani ambao Mungu anakuja kulichukua kanisa, ambayo mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa ni mimi na wewe. Kesheni basi, kwa kuwa hamjui ni saa ipi, dakika gani ambao mwana wa Adamu anakuja kulichukua kanisa lake. Je, akirudi atakuta imani duniani? Atakuta imani kwako? Ataikuta imani kwako?
Au atakuja ni wale watu ambao mnaonekana mnakesha lakini mnaigiza? Je, atakuja atakuta imani aliyoiacha duniani? Kwa sababu imani iliachwa kwa mitume na manabii, na waliendeleza imani mpaka tukapata kumjua Mungu. Lakini je, kizazi hichi cha nyoka tulicho nacho sasa atakuja kukuta imani duniani? Bwana Yesu asifiwe. Kesheni, hamjui ni siku gani. Mwe tayari wakati wote. Jiosheni, jitakaseni nafsi zenu, dhamiri zenu zimwelekee Mungu, mwenendo wenu umwelekee Mungu. Mtakatifu na azidi kuwa mtakatifu, mtenda dhambi na azidi kutenda sana, ili kwamba ukilipwa uweze kulipwa sawasawa na kadiri ulivyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anarudi kulichukua kanisa lake hapa duniani, ni mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Uwe msafi, uwe na moyo msafi, uwe mnyofu. Acha kujivuna, acha kujiona ya kwamba wewe umefika, wewe unamjua Mungu sana, wewe hujui kunyenyekea, wewe umekwisha kuwa. Mimi naweza, mimi najua, naomba sana, nafunga kwa kutwa mara tatu kama yule Mfarisayo. Bora ya yule mtoza ushuru aliyenyenyekea akisema, Mungu, mimi ni mwenye dhambi. Ndio maana ya kesheni. Usiridhike, saa usioidhani inakuja. Endelea kufanya mema. Jitakaseni nafsi zenu, jiosheni, acheni anasa. Yesu yu karibu. Ni hakika ya kwamba mbingu mpya ipo na nchi mpya ipo na jehanamu ipo. Mwenendo wako utakuwakilisha ya kwamba wewe unapita wapi. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Luka sura ya 12. Luka sura ya 12 mstari wa 35 mpaka wa 40. Biblia inasema, viuno vyenu na viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka. Nanyi iweni kama watu wanaomngojea bwana wao anaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha wamfungulie mara. Heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha. Amini nawaambieni, atajifunga na kuwakaribisha chakulani, atakuja na kuwahudumia. Na akija zamu ya pili au akija zamu ya tatu na kuwakuta hivi, heri watumwa hao. Lakini fahamuni neno hili kwamba mwenye nyumba angalijua saa anaokuja mwivi, angalikesha, wala asingeacha nyumba yake kuvunjwa. Nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa saa msioizani anakuja mwana wa Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Karibu vitabu vyote ndani ya Biblia, iwe Agano la Kale, iwe Agano Jipya, mwanzo wa utungu wa dunia, Mungu Yesu alikwisha kutabiriwa ya kwamba atakuja. Bwana Yesu asifiwe. Atakuja na amekwenda kutuandalia makao, atarudi. Biblia inasisitiza kusema ya kwamba kesheni basi, muombe, jiwekeni nadhifu mbele za Mungu, iweni watu wa kupenda kutenda mema, achaneni na mambo ambayo hayampendezi Mungu. Saa ambayo mwenye nyumba anajua ya kwamba mwizi anakuja, asingelala. Lakini hilo ni fumbo ambalo kila Mmoja amefungwa, hakuna ajuae sekunde ijayo mbele yake. Ni kweli unajua ya kwamba uko mahali hapa sasa hivi, lakini ukitoka hujui sekunde moja ijayo mbele yako, hujui ya kwamba utagongwa na gari, utapoteza maisha pale pale, mwisho wako unakuwa umekufa. Je, mwana wa Adamu akishuka na utukufu wake siku ya mwisho akafufua wale wafu waliokufa, je, utakutwa una imani? Ulikufa kifo kizuri? Ulikuwa mtakatifu? Au ulikuwa tunaongozana tunaingia kama wanaoingia katika masinagogi, lakini tunaingia kama nilivyo desturi ya kwamba leo ni Jumapili twende kanisani, lakini kumcha Mungu hakupo ndani yetu, wala kumtafakari Mungu hakupo ndani yetu. Saa inakuja, kila mtu atachambuliwa, kila mtu atalipwa kwa kadri ya kazi aliyoifanya. Saa inakuja, nyakati za mwisho zimekaribia. Yesu anarudi upesi. Bwana Yesu asifiwe. Shika sana ulicho nacho. Kitabu cha Mathayo sura ya 16 na mstari wa 27. Mathayo sura ya 16 mstari ule wa 27. Biblia inasema, kwa sababu mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Kwa sababu mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Matendo yako ndiyo yanayokulipa. Kazi yako ndiyo inayokulipa. Utakatifu wako ndiyo utakaokulipa. Kusuasua kwako ndiko kutakako kulipa. Kusikiliza kwako neno na kulitendea kazi ndiko kutakako kulipa. Kulishika sana agano la Mungu na kulifanyia kazi ndiko kutakako kulipa. Utalipwa kwa sababu ya matendo yako. Utalipwa kwa sababu ya mwenendo wako. Utalipwa kwa sababu ya kumwakilisha kwako Yesu Kristo. Utalipwa kwa sababu ya mwenendo wako uliowavuta wengi wakaja kwa Yesu. Utalipwa kwa sababu ya wewe kuwahubiria watu habari ile njema ulioielewa na ukataka wengine wajue wasipotee kwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Utalipwa kwa kadiri ya matendo yako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa mwisho u karibu. Shika sana ulicho nacho. Yesu atarudi tena. Tuzidi kufanya matendo ambayo yanampendeza Mungu. Tuzidi kufanya yale ambayo Mungu anatuelekeza tuyafanye. Biblia inasema tenda mema, utende mema. Achana na uovu, uache uovu. Msikilize Mungu, msikilize Mungu kweli. Anarudi tena, ujue anakuja. Siku za mwisho ujue ni ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Tuache kufanya ibada za mazoea. Asifiwe. Kitabu cha Yohana sura ya 15. Yohana sura ya 15 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Yohana 15 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Biblia inasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lizalo huliondoa, na kila tawi lisilozaa hulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa Safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anawaambia wanafunzi, anakuambia hata wewe, fungu lao wale lilishakwisha kupita. Mungu anasema na wewe asubuhi ya leo, mimi ndimi mzabibu wa kweli, Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi lizaalo ndani yangu hulizidisha ili lipate kuzaa, na kila tawi lisilozaa ndani yangu linang'olewa, linakatwa. Ukiendelea hapo chini anasema baada ya kukatwa linatupwa nje, likitupwa nje linanyauka, baada ya kunyauka linachomwa motoni, linateketezwa. Tuache kuigiza ibada za mazoea. Tuache kuingia makanisani na ibada za mazoea. Upo kanisani lakini kwenye mabaraza hatukukosi. Unakuwa kanisani lakini umbea ni kila siku unasutwa. Upo kanisani kazi, badala ya kutoka nyumbani kwako umekuja kumsikiliza Mungu anasema nini na mimi leo naenda nyumbani mwa Mungu nikafurahie uwepo wake. Siku sita nimejichafua, nimesikia hili, nimesikia lile, leo ni siku ya saba, ni sabato ya Mungu, nikamsikie Mungu anasema nini. Unakuja unawaangalia watu, fulani leo amevaaje? Wakati umefika, ni siku za mwisho, ni wakati ambao kila mtu aangalie upande wake kuchuchumilia taji yake. Sio wakati wa kuangalia fulani kavaaje, leo amependeza, amechana nywele, hajachana nywele. Hayo hayakuhusu na yatakukosesha mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanaingia hapa kwa sababu wanataka sifa tu. Wengine wanaingia hapa kwa sababu wamevutiwa na kwaya. Nataka nikwambie, kwaya hata mbinguni wanaimba mpaka na kesho na kesho kutwa na milele wanaimba. Na hakuna kazi mbinguni kama si kuimba na kuabudu. Wataimba na kuabudu kila siku, wataimba wimbo wa milele. Sasa kama wewe unavutiwa na kwaya kanisani, tukuweke kwenye fungu gani? Sikiliza neno. Wengine wakifika wanafuatilia mambo mengine yote. Muda wa neno ndio muda ambao wanatoka toka nje, ndio muda ambao haja ndogo zimeshafika, ndio muda ambao wanaona ya kwamba sijanunua kalamu au daftari. Maandalizi yako yafanye kwa muda wa siku 6. Siku ya Jumamosi unajua kesho ni siku ya ibada. Anza kuweka viatu mahali, anza kuweka nguo. Ibada nzuri inaanzia kutoka nyumbani mwako. Ibada njema inaandaliwa leo yako, inaandaliwa na kesho yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe leo ndo Jumapili unatafuta kiatu kiko wapi? Utataja kuchelewa ibadani. Unatafuta peni, Biblia iko wapi? Unapangusa pangusa vumbi. Unajua hata ulitupa chini ya ufungu wa kitanda au kabatini huko. Ni wakati ambao ni wa kuchuchumulia taji ya uzima. Uje kanisani, sikiliza neno, muda wa neno, acha kutoka toka nje. Na hii tabia kweli inanikera. Mungu anisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Mara 7 70, bora nitoke wakati wa sifa. Ninajua hapa nimebana na iwe na ni kitu cha maana kweli. Mimi huwezi kuniondoa saa ya neno. Japo adui anaweza akanipitia nikasinzia kidogo, lakini si kwamba napenda kusinzia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu pale ndio napata maarifa. Shetani anapofunga ufahamu wako aje katika giza, na yeye ni Mungu wa ulimwengu, anakufunga.
Bwana Yesu asifiwe. Kila tawi lizaalo hulizidisha ili lizidi kuzaa. Kila tawi lisilozaa linakatwa. Msengenyaji atakatwa, mzinzi anakatwa, maana umbea unakatwa, mabaraza ya umbea yanakatwa. Unakuja kanisani unasengenya watumishi, unakatwa. Amevaaje, unakatwa. Hujamvalisha, unakatwa, kwa sababu unasema wakati katika yote huna hata kimoja ulichokifanya. Na wengine wamekosa adabu kabisa, Mpaka anakaa kabisa anakosa neno, anasema, anaanza kumjadili mtumishi wa Mungu, wewe. Mimi sijui. Mimi sijui. Mimi sijui. Ninaposema hivyo wapo, si kwamba hawapo. Kanisa limekaa mithili ya gari hizi zinazoenda Kariakoo H hizi. Mlevi, mvuta sigara anaingia humo humo, wa kila namna anaingia humo humo. Mtu mmoja nikiwa katika shuhuda zangu za mtaani namhadisia, ananiambia, lakini nyie Wakristo nyie mnaingiaga kanisani hata wanawake wakiwa kwenye desturi zao, lakini sisi hatuingii. Nami nikakanyagia pale pale. Kwa nini? Akaniambia kwa sababu kule kuna majini yanayotaka damu. Nikamwambia sasa sisi tunaingia kwa sababu Mungu hakuja kwa sababu ya wenye dhambi tu, wenye haki, bali alikuja na kwa ajili ya wale wachafu, apate kuwakusanya, awaweke sehemu pamoja katika zizi lake. Je, wewe unasemaje katika hilo? Ananiambia kweli, mama mchungaji, ananiita mama mchungaji, mama mchungaji, kweli unahubiri sana, lakini sasa hiyo dini yangu hiyo, ndugu zangu. Nikamwambia wewe, mimi wa kwanza kutengwa, nikaachwa na familia, nikaachwa na kila mtu, sina ndugu. Wakati mwingine napewa majaribu ambayo siwezi kufanya hivi, sio uwezo wangu, lakini mimi nilizidi kusimama na mimi hapa, na mpaka sasa nasema hata waniache wa Mungu wangu hata nipungukia kwa chochote. Mimi nasonga mbele na zaidi ya kushinda, nashinda katika yeye anitiaye nguvu, maana si mimi bali ni Kristo aliye ndani yangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kanisa nalo limekaa design hiyo. Watu wanaingia humu wasengenyaji, hamna adabu. Neno la Mungu linahubiriwa, wasengenyaji, wazinzi, waongo, wachafu, waabudu sanamu hawataurithi ule mji mtakatifu. Lakini umeyasikia, umeyakalia. Mwambie Roho Mtakatifu, nisaidie nitoke kwenye hichi kifungo. Na uzuri wiki hii tulikuwa na somo la kuombea malango. Ambaye hajahudhuria amekosa kitu. Mimi nimekuja siku tatu, lakini nilivyotoka Mungu anajua mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Ombea lango lako. Angalia asili ilianzia wapi. Kama asili ya dhambi tunayoisotea ni kwa sababu ya Adamu na Hawa na hawatukuwepo, chimbuko lako linatokea wapi? Unasota kwenye madeni, angalia chimbuko, nani alikuwepo kwenye lango lile? Unakuwa mkulima, nani alianzisha? Hilo chimbuko lilikuwa wapi? Unashughulikia kwenye mlango. Unafanya kazi haufanikiwi. Kwa nini usifanikiwe wakati Mungu anasema mpenzi, naomba ufanikiwe, na wewe ni mpenzi wake? Kwa nini usifanikiwe? Ni kwa sababu ya kwamba kuna chimbuko, asili, mlango. Shughulikia mlango wako. Somo lilikuwa zuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Shughulikia malango yako. Yesu yu karibu kuja. Yesu anakuja. Somo linasema Yesu atarudi tena kulichukua kanisa lake. Je, akija atakukuta ukoje? Atakukuta unatangatanga huku na kule, unakuyanga huku na huko, unang'aa macho huku na kule. Wewe msengenyaji, mzinzi. Na tabia hii wengi wakisema vijana wanahangaika, wanaangamia kwenye dhambi. Nataka nikwambie, sawa, uzinzi upo, lakini wewe msengenyaji, fungu lako liko wapi? Mbea, fungu lako liko wapi? Hey! Bwana Yesu asifiwe. Siku za mwisho zimekaribia. Tengeneza mwenendo wako na Mungu wako, ishi vizuri, watu wauone utakatifu wako. Usijitangaze tangaze, wakutangaze wao.
Usijiinue, wakuinue wao. Haleluya. Na uzuri ni kwamba tuna madhabahu ambayo yanamtaja Mungu aliye hai, Mungu asiyegoshiwa. Tuna mtumishi wa Mungu amesimama, sina msifia. Jaribu kuvaa viatu vyake kiroho, utaona. Hebu jaribu kufunga na kuomba angalau siku moja tu, ujue ya kwamba ni mtu wa namna gani, si wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamtumia viwango vya juu sana. Tuna mchungaji mzuri, yajayo yanafurahisha. Acha tusote sasa hivi, acha tusote sasa hivi. Na ninakuhakikishia ushuhuda ambao ninakuambia hivi sasa, nilionyeshwa hapa hapa siku ya tegemeza mchungaji ya wamama mwaka jana. Nafikiri kila mtu anakumbuka kwamba Roho Mtakatifu alifurika sana mpaka na wengine kuja madhabahuni. Wakati huo mimi nilikuwa nimesimama pale nikaangushwa hapa, sikujua niliangukaje. Lakini Mungu, nikamwona mchungaji ameinuliwa, hakanyagi chini, amesimamia juu. Yaani kuna kiti kinamshikilia lakini anaelea angani. Nikamwambia Mungu, nini maana yake? Akaniambia huyu sio huyo unayemuona. Ole wako, pole yako. Unasema atasota na miguu. Acha asote, kwa sababu dhahabu ili iwe dhahabu lazima kwamba ipite kwenye moto. Anapita tu. Ni kipindi ambacho unapitia tu kwenye shida, kwenye mateso, uchumi unayumba, lakini yajayo yanafurahisha. Maadamu utakaa hapa, utafurahia uwepo wa hapa. Biblia inasema, Daudi akasema ya kwamba nao waliopandwa kando kando ya vijito vya maji wazao matunda kwa majira yake. Hebu kaa kando kando ya vijito vya maji, utazaa matunda. Haleluya, haleluya. Sio mtu wa kawaida, sio mtu wa kawaida. Madhabahu inamwabudu Mungu wa kweli. Tunaye Baba wa kiroho. Na hata sasa wale ambao wanatangatanga, wanatafuta uponyaji huku na kule, wanatafuta mahubiri yasiyogoshiwa, mje hapa. Haleluya. Hey, utajionea mwenyewe. Roho Mtakatifu anafanya kazi wazi wazi mwenyewe. Hatuna ibada ya maji na mafuta, wala hatuna makando kando ya kwenda kupewa na mchungaji. Hatuna sukari za upako, hatuna keki za upako, hatuna vitambaa vya upako, ila tunaye Yesu Kristo aliyeshinda mauti, kifo, kaburi, na katika yeye tunashinda na zaidi ya kushinda. Haleluya, haleluya. Somo langu limeishia hapo. Asanteni kwa kunisikiliza. Nimkaribishe